KUNGWI, KUNGWI, jamani KUNGWI, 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 jamani KUNGWI, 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 jamani KUNGWI, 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 jamani KUNGWI.
Tokea juzi ninakwambia swala hili. Hapo pazibe zibe hapo kwa sababu vumbi linaingia.
Mwangushe kusema bwana.
Hey. Na nikinyamaza kusema nitakuwa nishakufa ati. Fanya ufanyapo.
Baba.
Naam.
Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Salama. Mama, shikamoo.
Marhaba za kuamka.
Salama. Kwema.
Vipi hali?
Inaonekana mlilala na yale maneno ambayo nilikwambieni kwamba nitakuwa na shida na nyinyi.
Ndio tumejitayarisha hapa tunakusubiri.
Leta habari.
Kwanza kabisa ni washukuru wazee wangu kwa kunizaa na mkanilea katika maadili yaliyokuwa mazuri na mkanipatia elimu na vile ambavyo vinastahiki kama mtoto wenu. Najivunia kuwa na wazazi kama nyinyi. Lakini kitu chengine baba pamoja na mama, mimi nimeshakuwa sasa. Nimeshakuwa mkubwa na nahitaji kuwa na mwenzangu. Hichi ndio kitu kikubwa ambacho.
Hapo nikuulize kidogo kama hujaendelea. Unataka mwenzako, ina maana sisi tuzae mtoto mwingine upate ndugu au unataka mke?
Hapana. Baba, mimi nahitaji mke.
Basi.
Hii ni wao ya mara ya pili. Nimefurahi sana kusikia hilo.
Sasa mwanangu, mke ushapata. Mke unaye au tutafute sisi?
Hapana baba. Mimi sina mke. Kama mnavyofahamu kwamba muda mwingi nilikuwa sipo hapa. Ila kuhusu swala hili mimi nakuachieni nyinyi wazazi wangu, kwa sababu naamini wazi kwamba hamwezi kunipeleka sehemu ambayo kuwa sio. Siku zote za maisha yangu mtanipeleka sehemu ambayo kuwa ni nzuri sana.
Sawa. Mke ushapata.
Asante sana.
Unaona? Na nimefurahi kitu kimoja. Hapo nyuma wazee wangu mimi walikuwa hawaji kama hivyo. Unaona? Anaambiwa tu nataka unyanyuke hapo, vaa koti, enda kuoa. Tulipokuja sisi ndio kidogo bana, ushafikia umri sasa uoe. Unaona? Unajipanga panga, ukionekana usijipangika tu. Haya. Mwezi fulani utaoa au siku fulani utaoa. Unaona? Lakini hivi sasa ndio mambo yanakwenda kama hivyo. Na wewe umekuja vile vile ambavyo umepitishwa mimi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la heri. Upate mke mkeo, mke mwenye maslahi na wewe, na upate watoto wema kwa rehema za Mwenyezi Mungu.
Baba, mimi nimefurahi tena nimefurahi kweli kweli. Kwanza nimefurahi kwa kutujali wazee wako kuwa huyo mke tukuchagulie sio. Kwa hivyo inshallah tutaingia katika misitu ya kukutafutia mke bora alosimama na dini inshallah.
Basi mimi sina zaidi ya kuzungumza katika haya, ndo kitu kikubwa ambacho kilinisakili katika moyo wangu. Nikasema nianze wapi kuambia wazee wangu, lakini nashukuru kwa kunielewa kwamba tumeenda sawa.
KUNGWI, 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 jamani KUNGWI, KUNGWI, KUNGWI.
Bizuu, nimekuja. Mimi na wewe ni ushoga wa siku nyingi, Na ushoga wetu umekaa kama ndugu.
Ni kweli.
Nimekuja Sumedi anataka mke.
Sumedi huyu huyu
Huyu wangu wa pekee.
Mashallah.
Na kazi hii ametupa sisi wazazi wake kumtafutia mke.
Mtafutie
Lakini pahali wenyewe mimi nilipoona ni kwako Bizuu.
kwangu mimi, kwa huyu mwanangu Yusfat Mungu umenipendaje mimi ukanishushia neema kama hii?
Kabisa. Asante sana, nimefurahi na nimefurahi kwa kunipokea. Sikutegemea kama utanipokea hivi.
Kwa kweli nina furaha, tena nina furaha kubwa kwa kuwa huyu mtoto wa kiume kajitambua. Mashallah, Mwenyezi Mungu amjalie.
Na hii kazi basi katuachia sisi wenyewe wazee. Namshukuru sana mwanangu kwa hekima zake na busara zake. Ingekuwa mtoto wa kileo ingekwenda tu kututafutia gube gube akatuletea ndani basi.
Mtu wenyewe si wa kusafiri yule kwenda na kurudi.
Huyo
Tena ushukuru kwa kukutakia hivyo, ndio okota dude tu huko akakuletea akakwambia mama huyu ndo ninomtaka.
we ukaja kukosa watu ukaja ukakoseshwa vyombo.
Lakini nashukuru basi, hilo ni kweli, nimekupokea.
Sawa na
Namshukuru kwa malezi uliomlea huyu mtoto au tuliomlea, kwa sababu tumeshirikiana, ni wazazi sote, halelele na mmoja.
tulimlea sote haleleni na mmoja.
Nashukuru.
Kwa kweli namshukuru mwanangu, Mwenyezi Mungu amjalie, amkuze vile vile na kizazi chake kiwe bora.
Jirani, hapa umefika. We ni jirani, ni ndugu, ni shoga, hapa umefika.
Ndio maana nikaja.
Na kama ulivyokuja, sema hili jambo mimi nimefanikiwa,
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
kwa sababu mimi mwanangu hana lolote, anasubiria amri yangu mie tu na baba yake. Yoyote nitakayomwambia mie huyu, basi yeye mwenyewe yuko tayari.
Sawa. Mungu atuweke tuje tufanye harusi tena, iwe harusi kwa uwezo wa Allah.
Hey, jamani mwanangu kakua mie. Hey, nifanyeje mie hiyo siku jamani?
Basi wallahi ndio hivyo, sina mkaaji mkubwa, nimekuja kukushushia tu na umenipokea.
Kwa hiyo nitakwambia karibu. Kweli nimekupokea.
Asante sana.
Karibu jirani yangu, karibu shoga yangu, karibu ndugu yangu. Mie hapa umefika.
Asante, usijali.
KUNGWI, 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 jamani KUNGWI.
Lakini usiniangushe. Usiniangushe kabisa kuhusu ile KUNGWI.
Usijali, kwani wasiwasi yako nini?
Wasiwasi wangu nataka KUNGWI. Sio nipeleke kwa mtu nilokuwa simuelewi. Hapo mimi utakuja kunizonga.
Mbona kila kitu kitaenda sawa? Wewe usihofu kuhusu hilo, niachie mimi.
Haya basi, kwa hiyo mimi ndo kila kitu nimekutegemea wewe. Siku ikifika unanichukua unanipeleka ninakwenda kumuona kwa macho yangu nimjue huyu ndo KUNGWI.
Shoga yangu, kuhusu hilo usijali. Nina KUNGWI tena KUNGWI.
Ha?
Unajua KUNGWI? Bibi we si wa mchongo. Huyo KUNGWI mwenyewe ukimwona tutasema ah, hapa kweli.
Hapa nimepata. Hayo ndo ninayotaka mie.
Hai, basi habari ndio hiyo.
Nimekuamini shoga yangu. Huyo KUNGWI nataka aje anifunzie mwanangu. Yaani amfunze, wewe mwenyewe unajua.
Najua, lakini vipi mambo yetu yapo yale?
Ah, mie tena. Harusi yangu ya kwanza shoga yangu eh? Hiyo lazima mwenzangu. Chereko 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 chereko. Mwanangu kapata mume.
Wewe
Tena. Haya. Ndio mimi niache nifanye harusi hapa kama pana msiba.
basi haya. Sijui.
Mimi siwezi. Siwezi ndugu yangu. Nishaalika watu kutoka vijijini.
Basi hayo mambo mimi ndo nayataka.
Basi. Hayo leo
Na huyo KUNGWI hivi ndio ugonjwa wake.
Kama kawaida shoga yangu na sari nitawatolea. Upo? Karibu shoga yangu.
Haya, hamna shida.
Haya.
KUNGWI, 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 jamani KUNGWI. KUNGWI, KUNGWI.
Ndiyo.
Dakika subiri kwanza. Vipi? Kabisa.
Naona uonekani.
Ni kweli nilikuwa sionekani kwa sababu nilienda kuongeza elimu yangu. Lakini kwa sasa hivi mbona nimesharudi, nipo katika kisiwa cha marashi ya karafuu hapa. Wote.
Kwa sababu nilikuwa najiuliza huyu Sumedi yupo, lakini yani kila nikijaribu kuangaza angaza umepotea bosi wangu. Kama miaka miwili bosi wangu uonekana.
Ila mimi mwenyewe nimefurahi kukutana na nyinyi. Umebadilika, umekuwa vibongo.
Hata wewe mwenyewe pia unanenepa sana. Tupo, tulikuwa tunatoka nyumbani hapo kidogo na Kabaisa hapa, tumeenda kuchukua baadhi ya mahitaji. Ndio hafla nikamwona, nikamwambia huyu si Sumedi huyu. Akaniambia ndiye.
KUNGWI, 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 jamani KUNGWI.
Sema kuna kitu kimoja ambacho kuwa ni muhimu sana. Kwa kuwa nimekutana na nyinyi hapa, itabidi leo tunabadilishana namba, tunaendelea na uswaiba wetu. Lakini vile vile nilipofika hapa wazee wametaka kunipa mke.
Jambo zuri sana bosi wangu. Unajua bwana, iwapo wazee wamekaa wamefikiria kwamba kijana wao tayari ameshafika umri wa kuoa, basi haina haja tena isipokuwa ni kuoa tu. Kwa hiyo kama umepata fikra hiyo bosi wangu, sisi tuko pamoja na wewe, tunakusapoti kwa kila kitu. Basi sawa, wacha nikupe hii uniwekee namba yako ya simu ili tuzidi kuwasiliana. Umemwona ustadi?
Yaani kwa kweli namshangaa shangaa tu kwa siamini vile yani. Bwana sema mwanangu.
Basi sawa, tuko pamoja.
Tuwasiliane.
Tutakutafuta. Sawa, mambo yatakuwa.
KUNGWI, KUNGWI.
Haya, unasemaje?
Na ubuyu.
Ubuyu kutoka kwa nani na umbea wako?
Kumbe wewe dada unaolewa?
Naolewa? Na nani? Na umemsikia nani?
Nimemsikia mama na jirani alokaa hapo.
Mie huyo mama yako hajanipa taarifa hizo na ujirani sijui.
Si umbea dada. Ndio bila kunitaarifu mpaka nimesikia mwenyewe.
Mimi mwenyewe sijui, ndio kwanza umeniletea wewe umbea. Wewe. Mesa kuletwa mambo pumbavu ndoa ndoa. Hem, nipishe na kazi.
KUNGWI, KUNGWI.
Susa. Nyie wabaya nyie.
Shuga majukumu mengi we. Yaani tuna majukumu mwenzako mpaka naona baki yani.
Mbona leo umepata muda kuja kusuka nywele yako mibaya?
Shoga yangu, utanisumbulia ama utanisuka?
Kukusuka nitakusuka, lakini kweli nitakwambia. Kukusuke vipi mpenzi?
Mama nataka ule msuko wa kunyanyua juu, nikakatie bwana help me mama.
Nywele gani nazo? Ehe, tuache yote hayo. Kwambie. Nimepata mume.
We. Halo.
Tena sio mchumba mchumba. Handsome boy, bonge la bwana. Tena handsome boy, ninavyokuambia mzuri, niangalie huku unaniona.
Vipi mambo yetu yapo?
Hapo usijali.
Hey.
Wewe matu.
Maana nataka jifungue kibwebwe mama. Lige lige ligi dada. Yaani mwaka huu mama mbona atakoma. Nitatamba nitatambia mama. Mtukishe moja moja mama. Majirani wote wanione. Mama. Hey, yaani na shauku. Acha. Shoga yangu. Hongera mama. Hongera sana mama.
Asante.
Hey. Sijui itakuwaje siku hiyo. Kama naiona mama. Mama sare ipo.
Sare ipo na siku ishatoka.
Mama.
Sare 30,000 na fungu tatu Ijumaa ya
Mama kitu kidogo ni kwa mama.
Mimi naona atanishinda.
Sitoboe. Madanga yote ya mjini yote.
Acha ubaili huo.
Mama asitudanganye. Mama madanga nitamaliza madanga mpaka kote mama, lazima nipate 30,000. Mama silali leo. Upo mama, siachi kitu. Nasomba tu. Tuende mbele 30,000 mkononi.
Na wewe ufanye ule ushakomaa kwenu. Mama yako ashakuchoka kukufukuza tu hawezi.
Mimi nataka niwadai mpaka waishi mjini. Habari ya kulenga kwenda mbele mama hapa. Kuolewa kuolewa. Wewe kaanze maisha yako mapya na mume wako mama, utulie. Mama utulie. Mume wewe. Mume anataka meno mama. Mama nisuke basi hapo.
Unanitisha.
Tajua mwenyewe.
Takuwa sikusuke sasa hivi.
Hapo umesema.
Karibuni.
Haya, asante.
Karibuni wapendwa wangu.
Vipi lakini kile kijambo chetu kilienda vipi?
Kijambo kilitaradadi.
Sinaambie wewe.
Kilikuwa kizuri. Makungu yote. Mimi nimepewa saluti.
Usiniambie.
Kama mimi tena. Sijawahi kufeli kwenye mambo hayo.
Hayo ndo maneno nilikuwa nataka kuyasikia kutoka kwako.
Wewe! Uliniamini KUNGWI na ukanipa kila kitu. Mimi nimefurahi na kule watu wamefurahi.
Nimekuletea kitu kingine hichi hapo hicho. Dizu. Huyo ndo KUNGWI nilokufahamisha.
KUNGWI ndo huyo.
Ndo huyo.
Kweli hapa nimefika. Hapa nimefika.
Umeona eh?
Ni yale niliyokuwa nikiyatafuta ndo hapa sasa nimefika. KUNGWI nimekuja. Nimekuja KUNGWI na mwari wangu. Nataka unifunze. Tena unifunzie mwari wangu, sio unifanyie kunitupia tupia. Nataka umfunze afunzike, akenda kwa mume, mume asione pahali popote.
Nakwambia vipi? Hapa ni kiboko. Tena niko juu ya mstari. Sijawahi kufanya mbaya mimi. Mimi nina nzuri tupu. Hata we kigogo vipi, hapa atatulia. Atatoka na mazuri matupu. Muulize alotokea nyuma. Nimepewa mwari na hivi sasa hivi amezaa mapacha na mume ananisifia. KUNGWI hongera, asante. Kamwambia asante bwana.
Hayo ndo ninayotaka mimi.
Kwa hiyo mama, hapa karibu. Mimi ni KUNGWI origi, sio fake.
Ni kweli. Nimepita makungwi, kila ninaoneshwa nasema bado. Kila kungwi ninayeoneshwa nasema bado. Lakini alitokea huyu jirani yangu akanambia twende nikakupeleke kwa KUNGWI. Na nilipofika tu nilijua kama wewe kweli ni KUNGWI. Umetimia kwa kuhusu KUNGWI. Nimekupenda.
Asante.
Mwanangu bado mdogo, alafu katulia. Nataka uje umfunde afunzike.
Nakwambia vipi? Sina mbaya. Nimehitimu mimi.
Oya, mnajua nini? Yaani mimi nimepita pita huko kwenye mazingira yangu, nikaingia hapa, nikarudi hapa, nikapita chini hapa. Au vipi? Nimerudi na mzigo huu hapa. Nauza jelo.
Jelo, mimi sina jelo. Unipe hiyo nazi yenyewe baadaye nakupishia.
Oya. Wewe tayari ushandanda nini hii nazi dafu ili.
Dafu hilo, dafu hilo.
Hebu lete hapa.
Kamata. Hicho kitu sio cha hapa.
Cha wapi?
Wewe zinaendelea za bangi sana. Wewe bangi.
Basi nigeni hiyo jelo.
Babu. Una 200?
Na 200 kama 200.
Oya, zingatia 200 basi.
Ah, basi. 200.
Eh.
Hamja tayari kufanya biashara. Yo, jero hiyo. Unachukuliaje rasta?
Hebu lete ni story basi. Mbona kama hivyo mnaleta mambo ya ugomvi hapa?
Mhudumu, leta ndazi moja.
Wewe si unauza, tulia basi.
Oya rasta, hebu dafu nione.
Mpeleka nyinyi hamna biashara. Oya, hilo dafu sola hapa, hilo kila hiyo, oya afya fresh. Kama umegombana na mtu nyumbani hiyo, oya mkifika tu mnakubaliana. Sijui umeelewa?
Jero punguza basi.
Chukua 450.
Chukua 300.
Ah, ongeza 50.
Akao utaki shika.
Ongeza 50.
Nimeshinda.
Ah, leta mita.
Oya mpe 300.
Oya mimi muuni na ndoto zangu na mawazo yangu na madude yamenikaa kichizi sielewi. Oya mimi mwenzenu na ndoto za kusafiri. Yaani kusepa sa?
Kusepa wapi sasa?
Mimi nataka nielekee Ulaya huko muuni nikafanye mandinga nikafanye machincha.
Kumbe una ndoto kama zangu mimi?
Ah!
Oya, sikia.
Wote.
Yaani mimi huo ndo mchongo na kupeni. Mimi mwenyewe nina mpango kwenda huko huko mbele nikafanye kazi. Tena nikifanikiwa masela zangu sitoaacha.
Ah ah.
Nikifika kule nikiambiwa sijui mambo ya sijui ya kuponda zege, sijui ya kufanya nini, sijui mambo yale hata kama ya kupigana. Mimi niko fresh bwanangu. Hizo ndo kazi zangu.
Ah. Oya mimi kule nikifika na kuwa konda daladala, oya rasta. Kivuruge sijui wapi wapi. Oya ndio hivyo nchi nikizijua tu mimi mwenyewe nakuwa konda daladala.
Ili mradi tuwe Ulaya, au sio?
Maisha yaende tu basi. Au unasemaje?
Unajua saa nyingine akili za huyu kijana mwe makini nazo sana. Kama dafu kauza 300, Ulaya ataenda kufanya nini?
Mzee kashandanda. Oya, sijui umeelewa ndevu ka choroko.
Oya, sikiliza, wapo watu waliofanikiwa kwenye hili jambo na mpaka leo unawaona, unaiona ile mijengo?
Ah.
Ni watu ambao wamefanikiwa katika huo mchongo na hawajaenda Ulaya wala hawajaenda popote, wapo hapa hapa. Ona mjengo.
Kweli.
Sijui ana ndoto ya kwenda wapi? Yaani mnaongea pumba. Sikilizeni. Mimi siwezi kuondoka hapa nikasaliti taifa langu. Kwa sababu mnajua nini? Vijana siku hizi hamtaki kazi.
Afu unajua nini? Unazengua katika siku ambayo umechafua leo. Sijui umeelewa? Mimi nimekuzoea oya. Hapa tukifika baharia unatugaia tunachokihitaji, afu auni tunadinda tunatulia. Lakini leo umeingilia stori zetu mwenyewe na kucha. Na kucha. Tulia, usinitolee ndevu kama kibelende. Oya, rasta.
Sema.
Sisi Ulaya lazima tuende, sio sema.
Umesikia? Mitonga mdogo tumboni kwa mamangu. Nafikiria mwanangu kwenda Ulaya.
Ah?
Eh.
Ah, oya wewe noma umetisha oya. Oya yuka.
Hiyo kali hapo.
Afu wote tunaenda Ulaya, tunadinda huko huko launi, tunachincha huko, tukirudi huko auni tumekuwa mabigi, sio umeelewa?
Yaani hiyo basi.
Vijana wengi ambao wana mtazamo kama huyu huenda huko wakaishia mijini kwa watu alafu wakarudi hapa hawana walilolifanya. Huyu ana mawazo ambayo yamelala kabisa.
Kwani wangapi walienda Ulaya? Wengi sana walienda huko.
Kwenda Ulaya sio sababu eti kwamba ndio umefanikiwa. Unaweza
Ya hiyo.
Ya kwangu hapo.
ukaenda huko usifanikiwe.
Haya huyo.
Ah, wewe babu. Oya. Nachukulia sana.
Oya, nipe ya kwangu niondoke basi.
Oya tia basi.
Shoga umejisahau. Utafikiri shoga yako sina saluni.
Unajua shemeji yako tena yupo, yeye ndio mpango mzima.
Ndio mlivyo nyinyi. Kusingizia wanaume. Kila kitu mnasingizia wanaume.
Ah, bibi wewe. Ehe, shoga yangu. Ngoja tuzungumzie masuala ya jana. Unajua nilokuletea jana na pesa?
Usiseme wewe.
Aya, wewe zuba hivyo hivyo, alafu isitoshe na wengine wako nje.
Ah? Wacha wewe. Ah.
Sasa wewe zuba.
Mimi siwezi kuzubaa. Mimi ninachokuambia nataka nikifanyia kazi yake nimfanyie kiuhaki lilahi.
Na ndio maana nimemleta kwako. Kwanza nakuamini. Na kujua A to Z bibi wewe. Nataka ukaifanye kazi kazi kweli kiasi kwamba nisipate lawama.
Hata simba kama haungurumi siku ataunguruma.
Waacha.
Na ataonekana kwenye msitu bonge la simba. Ndio kazi nataka kuifanya mimi.
Hayo ndio mambo. Haya. Kwa hiyo ndio hivyo basi. Tena naomba usilale. Changamka. Unajua changamka? Changamka. Kwa sababu kwanza na wali wengine tena.
Siwezi kuiacha pesa. Si unanijua mimi kwa pesa? Naanzaje shoga yangu kuiacha pesa?
Vipi lakini na bosi wako Madam Feti?
Madam Feti hana mbaya. Ah, kinuni kaitikisha.
Wacha wewe.
Ah, Madam Feti ndio kila kitu. Wewe ukitaka kupamba kila kitu njoo hapa tu. Umefika safari yako.
Basi nitamshawishi na Bizu naye bi harusi wake tumlete hapa hapa.
Unaenda mjini kufuata nini? Na kati Kinuni hapa pana saluni pambe. Madam Feti yuko saa 24 halali. Ah, we.
Ndio mambo yake ninalokuweka hapa.
Yaani uliponitajia pesa na hisi roho inatetemeka.
KUNGWI, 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 jamani KUNGWI, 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 Jamani